Wengi wanakuwa hawana ufahamu kwamba ukosefu wa usingizi ni tatizo. Lakini kulingana na public health na mental health sasa hivi zimeonyesha kwamba mtu anapokuwa amekosa usingizi, it's the next epidemic ambayo tunaweza kuface. Angalia athari ya kwamba kwa nini muguka unakuwa na matatizo, kwa sababu wengi wanapotumia then kulala wanakuwa hapati utulivu.
Ni shida. Naam.
Tumeambiwa katika Qur'an kwamba tumetengenezewa mchana na usiku, kwamba mchana wa kuweza kutafuta na usiku wa kuweza kupumzika.
Kabisa.
Kwa hiyo kwamba unapokuwa unakosa ule usiku wa utulivu, unakosa ile starehe, kitu muhimu sana.
Unakosa kitu muhimu.
Kwa hiyo unakuwa hauwezi ukafunction.
Naam.
Mwanadamu kikawaida unapokuwa umekosa usingizi kwa siku moja tu, usiku mmoja, then inakuwa affect wewe kuweza kufunction katika siku ya pili.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo vipi kwamba inakuwa siku zinakuwa nyingi, takriban siku 3, wiki, hupati usingizi.
Kwa sababu leo umekula ukulala, kesho ongeza ukulala. Yaenda hivyo tu.
Kwa hiyo inakuathiri katika afya yako, kiwiliwili chako kinaanza kubadilika.
Naam.
Unamwona yule mwanamume afya yake inaanza kudhoofika.
Dhofika.
Mnaona?
Naam.
Zile vitu ambavyo alikuwa ameweza kuvifanya hawezi tena kuvifanya, anakuwa mkali, pasi na kuweza kuelewa kwamba mbona anakuwa ni mkali.
Naam. Naam.
Chakula anaweza kakitoa makosa na pengine hakina makosa yoyote. Mtoto pengine amemzungumzisha tu vizuri, anakuwa amekurupuka, amekuwa mkali zaidi.
Naam.
Kwa hiyo hizi ni katika baadhi ya dalili ambazo unaweza ukamuona nazo zikakupelekea kwamba hapa kuna sababu ya umuhimu ya kwamba huyu aweze kupata usaidizi.
Naam.